Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Hapa nazungumzia si wengine bali ni kikosi cha mabingwa Young Africans ambao kwa sasa wapo katika mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara na makombe mengine bado wanashiriki. Young Africans kwa sasa wanahitaji kuweza kupata kikosi chini hali ya juu, na unakumbuka ya kwamba sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo la usajili. Hapa kuna sajili ambazo zinazokwenda kufanyika na unaambiwa ni sajili za nguvu kweli kweli, sajili za kuweka pesa kwa ajili ya kuweza kufanikisha yale ambayo Young Africans wanayahitaji, ikiwemo ni kuweza kufika hatua nzuri ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa klabu ya soka Young Africans inatangaza ubaya ubwela, imeamua liwalo na liwe, na sasa na wao wanataka kuweza kufanya kama ambao waliweza kuyafanya kipindi cha nyuma, watu kwa kuweza kuwatibulia mambo kwa wachezaji wao. Sasa na wao wamezamilia zaidi shairi ya kwamba wanataka kuweza kuchukua wachezaji. Sasa kikosi cha klabu ya soka Young Africans inaeleza kwamba kuna sajili ambazo tayari mbili kubwa kabisa, moja kutoka mitaa ya Kariakoo na nyingine ni kutoka mitaa ya Chamazi, ambapo wawili hao watatua ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Ni kina nani hao utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi KMKM kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo ndio subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu mwanzo mwisho kuweza kujua ni kipi ambacho nimekusogezea kwa wakati huu. E bana, nimekwambia dirisha dogo la usajili ndio hili hapa linafungwa Januari 15, ndio ambapo utakwenda kushuhudia pazia la dirisha dogo likiweza kufungwa. Hivyo basi utaweza kuona usajili mpaka dirisha kubwa la usajili ambapo ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara itakapoweza kumalizika. Sasa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans wanakuambia kwamba wanakwenda kuweza kutikisa, wameamua kuvunja benki kabisa. Imeelezwa uongozi wa klabu ya Young Africans umetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanikisha usajili huu mkubwa wa pande mbili. Hapa nazungumzia upande wa Simba pamoja na upande wa Azam FC. Unaelezwa usajili wa kiungo wa klabu ya Azam FC Faisal Salum ili ajiunge na timu hiyo. Mbali na Fei Toto, klabu ya Young Africans pia inaangalia uwezekano wa kumsajili moja kati ya mabeki upande wa kushoto. Unafahamu ya kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni Young Africans wamekuwa wakiweza kupitia wakati mgumu katika eneo hilo, ambapo Issa Shadrack Kiboka akikosekana, Nickson Kibabage inaonekana kutoweza kutoa changamoto ama kuweza kuwasilisha kile ambacho wananchi wanakitaka katika harakati zao za kujiimarisha na kurudisha ubora wa kikosi chao. Inaelezwa ya kwamba mpaka sasa ambapo kwenye ligi ambako Fei Toto anaonesha kiwango kizuri akiwa na assist 9, mabao 4. Hata hivyo mkataba wa mchezaji huyo ndani ya hapa nazungumzia ya Azam FC unamalizika mwisho wa msimu huu. Mbali pia na hilo, inaelezwa kutoka pia katika kiunga cha Young Africans kupitia bosi wao GSM, inaelezwa kwamba wapo katika hatua makini kabisa za kuweza kumaliza dili hilo na wapo tayari kuweza kuvunja benki kuweza kumrudisha Faisal, na imesema kwamba ipo makini katika usajili na wa mchezaji huyo ambaye wanasema kwamba hawatashindwa kuweza kumsajili. Unaona bana, ambapo kiungo huyo pia bado ana mkataba kwa wakati huu ambapo wanamhitaji Wakati wa dirisha dogo bado Fei Toto ana mkataba, kwa hiyo mambo yatajulikana ambapo watakapoweza kukaa chini na Azam FC kuweza kulimaliza hilo. Ni kweli na nukuu kile ambacho chanzo chetu kiliweza kunukuu, ambapo kilisema kwamba ni kweli au wachezaji wawili wapo kwenye mipango yetu, mmoja ana mkataba wake umefikia ukingoni na bado hajasaini mkataba mpya. Hapa kwenye huyu mchezaji ambaye hajasaini mkataba mpya, yeye anatoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia ya Simba Sport Club, ambapo huyu ni beki wa kushoto. Nadhani nikizungumzia beki wa kushoto wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye mkataba wake unamalizika na bado hajasaini kandarasi ya kuitumikia timu yake hiyo, basi unakuwa unanielewa. Hapa anazungumzia Yanga inazidi kuipasua kichwa klabu ya Simba baada ya kudaiwa kutia mkono katika dili la beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala, ikidaiwa imeongeza dau zaidi ya lile alilowekewa mezani na mabosi wa Msimbazi. Inaelezwa management ya Tshabalala anayemaliza mkataba mwisho wa msimu huu imeshakaa mezani na mabosi wa Simba ili kutaka aongezee mkataba mpya, na ametaka apewe shilingi milioni 700 za kusaini, huku Yanga ikitajwa kutangaza dau la juu. Habari za watu wa karibu wa beki huyo wa kimataifa anayecheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zinasema kuwa Tshabalala ametaka kulipwa fedha hizo, lakini Yanga imeongeza mzigo, hivyo kuichanganya management ya mchezaji huyo wa zamani wa Azam na Kagera Sugar. Mabosi wa Simba wanapambana kumbakisha Tshabalala kutokana na uwezo na ubora alionao wa nafasi ya pembeni akiitumikia kwa zaidi ya miaka 10, lakini dau lililoongezwa na Young Africans limemvuruga, hasa ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu amekuwa akiweza kuhitajika pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo ukiweza kuzungumzia hilo ambalo linazungumzwa ni kwamba wanamhitaji. Pia kuna wachezaji wengine wapya ambao Young Africans wanawafuatilia sokoni kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi pamoja na kocha mkuu Sudi Ramovic kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu huu ambao wanahitaji kuweza kufikia malengo ambayo waliweza kuyaweka mwanzoni mwa msimu. Pia alisema uongozi wa klabu hiyo utawasilisha ofa hiyo kwa Azam mapema kabisa kuangalia uwezekano wa kumchukua Fei Toto mapema kabisa kabla dirisha dogo kuweza kufungwa. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo, lakini wakiweza kuweka bayana juu ya taarifa kuhusu Jean Othos Baleke kuondoka kuelekea ambako anatajwa kwamba ni Singida Black Stars, ambapo Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka Young Africans, yeye aliweza kusema ya kwamba Baleke hayupo katika programu ya timu mpaka sasa, huku ukiweza kusubiria hatima yake kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini pia akizungumzia juu ya ofa kuhusiana na Clement Mzize, ambapo amezungumza na kusema ya kwamba ni kweli kuna ofa imekuja kutoka hapa nazungumzia Raja Casablanca kuhusiana na mchezaji wao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clement Mzize ambaye ameonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo bado wanaitafakari ofa hiyo, ikiwa ipo tayari basi wataweza kuja mbele ya hadhara kuweza kutoa kile ambacho wameweza kukubaliana nacho. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa wanajipanga kuweza kuhakikisha wanajitetea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu pia bado mambo huko ni magumu kweli kweli. Alama ni moja tu na michezo iliyosalia mikononi ni michezo mitatu, hivyo wanapaswa kujitetea michezo yote hiyo waweze kuondoka na pointi tatu. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na